Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kupika scones ila zinaitwa brioche scones. Hizi scones unaweka mayai mengi. Tutaanza kuumua hamira, nitaweka maziwa, nitaweka hamira, nitaweka na unga kikombe kimoja. Nitachanganya kila kitu mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri, kisha nitafunika. Huu mchanganyiko unasaidia scones zinakuwa laini na nzuri sana. Haya, nimefunika, nitaacha kwa muda wa dakika 45 ili uumuke. Hapa natumia mashine. Baada ya dakika 15 nitaweka unga, nitaweka sukari, nitaweka chumvi, nitaweka na sukari ya vanila kwa sababu nilikuwa sina vanila. Nitaweka mayai, kisha nitachanganya taratibu. Nitachanganya taratibu mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Huu unga utabadilika rangi kuwa wa njano kwa sababu ya mayai. Unaona hapo umekuwa wa njano. Hatua inayofuata nitaweka ule mchanganyiko wa hamira huu hapo. Kisha nitaanza kukanda. Nitakanda mpaka unga wangu utakaposhikana, kisha nitaweka butter. Unaweza ukaweka Blue Band. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu ulainike vizuri. Utakuwa unanata lakini haunati sana kwenye mikono. Nitaanza kutoa. Ukitaka mkate mlaini, hakikisha unga wako unakuwa mlaini, usiwe mgumu. Hapo donge langu kwa sababu lilikuwa limeshika kwenye chombo hicho, nitachukua hiyo spatula nitaanza kukwangua. Hapo nautoa, nitaweka kwenye bakuli lenye mafuta, ila hapo nitaupaka mafuta juu. Unaweza kutumia mafuta yoyote, sio lazima butter, unaweza kutumia mafuta hata ya alizeti. Kisha nitaufunika. Nikishaufunika nitauacha kwa muda wa lisali moja sehemu yenye joto uumuke. Inategemea kuumua unga. Mi nipo kwa sasa hivi nilipo ni baridi, ndio maana nimeuacha muda mrefu, nimeweka kwenye hita. Lakini kwa kama Tanzania mara nyingi ni joto. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unga wako umeumuka kabla hata ya lisali moja. Hivyo vyote ni sawa, usiwe na wasiwasi. Donge limeumuka, nimelikanda kutoa hewa, sasa hivi nakata vipande vipande. Hiyo nyeupe ninayotumia ni kama carpet, ni la silicone. Jamani ni nzuri. Unga huna haja ya kuweka unga wa ngano. Hapa unatumia ainati kabisa, nilinunua Temu. Yaani China wanauza, kuna website yao. Nitachukua kipande nilichokata, nitatengeneza donge hilo. Naliweka vizuri, kisha nitaweka kwenye baking tray yangu kama hivyo. Unaona hapo nimeshapanga kwenye baking tray, nitafunika, nitaacha kwa muda wa dakika 40 yaumuke vizuri. Haya, kama inavyoonekana hapo, skonzi zetu zimeshaumuka na zimeshikana, kama hapo katikati kuna nafasi. Nitatoa karatasi la juu ila hapo, hiyo film paper. Kisha nitapaka maziwa. Maziwa ya kawaida haya tunayokunywa ya maji. Sio lazima upake maziwa, unaweza ukapaka mayai, wengine wanapaka mafuta, ila mimi napaka maziwa tu. Ukipaka mayai, ukiweka kwenye oven, rangi inabadilika faster. Lakini maziwa kwa sababu ni maji maji, kwa hiyo mpaka yakauke juu ndio rangi inaanza kubadilika, unapata rangi nzuri na scones zinakuwa yani haziungui kwa haraka. Nimemaliza kupaka maziwa, nitaweka kwenye oven ambayo nilishaiwasha nyuzi joto 150. Scones zetu hapo zipo kwenye oven zinaendelea kuumuka vizuri na zinaendelea kuiva. Pia wapendwa, wengi mnaniuliza kuhusu vipimo. Vipimo huwa naandika, ukiwa unaangalia video kwa chini wameandika neno more, au zaidi. Ukibonyeza pale unakuta vipimo vyote nimeweka vizuri kabisa. Skonzi zetu hizo zinaanza kubadilika rangi kidogo kidogo. Hapo skonzi zetu zimebadilika rangi kabisa, yani zinaelekea kuiva. Nilizioka kwa muda wa dakika 30 tu. Ila kumbuka oven zinatofautiana, mwingine anaweza kabeki kwa dakika 20, mwingine kwa dakika 40. Ni jinsi oven yako inavyopokea moto. Mpaka sasa skonzi zetu zipo tayari, tumezitoa hizo hapo, zimeiva vizuri jamani. Zinavutia, rangi nzuri. Hatua inayofuata nitapaka mafuta juu. Napaka butter, unaweza ukapaka Blue Band, unaweza ukapaka mafuta ya alizeti, ni wewe tu, ili zing'ae na ziwe laini. Hapo nimemaliza kupaka mafuta, nitazitoa kwenye hiyo baking tray. Nikishazitoa nitaziacha pembeni mpaka zipoe. Skonzi zetu zipo tayari. Pia hata kama una oven au una mashine ya kukandia unga, unaweza kukanda na mkono na bado ukapata skonzi nzuri sana. Wapendwa, na washukuru, asanteni kwa kuwa mnanisupport. Asanteni sana, Mungu awabariki. Skonzi zetu ndio hizo, tunaenda kula. Karibuni sana, muwe na siku njema. Naomba ulike, naomba ushare, naomba ucomment, naomba utoe maoni yako, wapi nimekosea au nini nirekebishe. Asanteni sana.